Akihutubia wanahabari nyumbani kwake, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula amesema kuwa baadhi ya masuala ambayo yameangaziwa katika manifesto hiyo ni yale ambayo Kenya Kwanza imekuwa ikiwaahidi Wakenya. Aidha, amesema kuwa manifesto ya Kenya Kwanza ndiyo itatoa suluhu ya matatizo yanayowakabili Wakenya.
They were just lifting all the things that Kenya Kwanza has been saying and pretend to be part of the agenda. We know the agenda is only one: to change the constitution, create public positions and share them out to hold it together, because it is a coalition in disarray.
Aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma na seneta wa Kisumu Fred Outa wamerushiwa vitoa machozi wakati wa kampeni zao mjini Kisumu baada ya Ranguma kuwasilisha stakabadhi zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ranguma anawania ugavana kaunti ya Kisumu na atakuwa anapambana na gavana Peter Anyang' Nyong'o. Na polisi katika kaunti ya Homa Bay hii leo walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi ambao walikuwa wakiandamana nje ya bunge la kaunti hiyo. Maandamano hayo yalisababisha shughuli za kawaida kusitishwa kwa zaidi ya saa 2. Wakazi hao wanadai wawakilishi wa wadi wamezidisha muda wao katika bunge hilo kwa misingi eti hawajamaliza kutekeleza baadhi ya miswada na wanaendelea kupata marupurupu yao. Nuru Abdulaziz, NTV.